Kuna confusion kubwa sana ambayo huwa inawachanganya watu kutofautisha kati ya assets na liabilities. Watu wengi sana huwa wanafikiri assets au liabilities ni item ndo inaamua kwamba hii ni asset, hii ni liabilities. Wakati kiuhalisia ni kwamba kinachoamua whether hii ni asset au liability ni namna kile kitu au ile item inavyotumika. Kwa mfano, mtu ukimwambia hebu nitajie asset ulizonazo, atakutajia asset nilizonazo mimi ni gari, ni nyumba, labda ni kiwanja na kadhalika na kadhalika. Lakini kiuhalisia nyumba inaweza ikawa ni asset au ikawa liability. Gari inaweza ikawa ni asset au ikawa liability. Inategemea ni unaitumia kwa namna gani. So tukirudi kwenye definition ya asset na liabilities ni hivi. Asset ni chochote ambacho kinasababisha pesa inaingia kwako, na liability ni chochote ambacho kinasababisha pesa inatoka kwako. Kwa hiyo kama una nyumba ambayo wewe ndio unaihudumia au kwa kuwa nayo inakusababishia wewe utoe pesa, manake hiyo ni liability. Kama una gari na inasababisha wewe unatoa pesa badala ya yeye kukuingizia pesa, manake hiyo ni liability. At the same time, kama una nyumba na inakuingizia pesa, manake hiyo ni asset. Na kama una gari inasababisha pesa inaingia kwako, manake hiyo ni asset. Kwa hiyo tuondoe kwanza hiyo confusion kati ya asset na ya liabilities, ili uweze kujitafakari kujua kwa sasa hivi na kwenye vitu vyako ambavyo uko navyo una asset ngapi, una liabilities ngapi.